E bwana, kimenuka kimeumana huku. Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, pamoja na viongozi wengine waliokuwa katika msafara wake katika mikutano yao wamekamatwa rasmi na jeshi la polisi. E bwana, kwa kile kinachodaiwa kwamba ni kuzuia jeshi la polisi kutekeleza majukumu yake, lakini pia ni kufanya mikusanyiko bila vibali halali kinyume na taratibu za kisheria. E bwana, heka heka ni nyingi, vuta ni kuvute ni nyingi sana. Moja kwa moja tunamsikiliza Dr. Willibrod Slaa akitoa taarifa hii moja kwa moja na ufafanuzi wa kina, lakini kisha utapokea simu moja kwa moja kutoka Karatu, kwa sababu heka heka hizi zote zinatokea katika jimbo la Karatu huko kaskazini mwa nchi ya Tanzania. E bwana, ni kuache usikilize heka heka hii, ufuatilie kwa kina. E bwana, ni vuta ni kuvute.
Hali ni mbaya kuliko tunavyofikiria. Wamewakamata viongozi kama mlivyoambiwa, wote sita disclose, wako wawili ambao ni wa ngazi za kati ambao hawajakamatwa, lakini wako kwenye hatua ya kutafuta viongozi wote waliokuwepo waliohusika na Ngorongoro, kwa maana ya ile sit-in jana pale barabarani. Hao ndio sasa wako wanawatafuta. Maana yake wakifanikiwa kuwapata watu hao, maana yake watakuwa wamewaparalyze wote. Lakini taarifa ya sasa hivi ambayo imeniumiza zaidi ni kwamba mji wa Karatu uko katikati ya jimbo la Karatu, kwa maana ya kwamba upande wa mashariki kaskazini kuna kata na tarafa ambazo ni zina watu wengi. Nimeambiwa kuna magari ambayo yalikuwa yanakuja kwenye mkutano, watu wako kwenye matrekta, watu wamepanda kwenye malori, watu wamekuja kwenye Land Rover. Hilo ni eneo moja ambalo kwa wilaya ya Karatu ni eneo tajiri, ndiko wanakolima sana ngano. Watu hao wamekamatiwa na kuzuiliwa na magari ya polisi katika eneo linaloitwa Rotia, na kwa upande wa pili kule ambapo mnasikiaga ndio vinatoka vitunguu vingi sana.
Dr. Slaa, samani kidogo, samani kidogo, nimepata call kutoka kwa Bishop Mwanamapinduzi, yuko hilo eneo, ana dakika 3 tu za kutoa message alafu atapotea kwenye simu.
Ndio
Karibu Mwanamapinduzi.
sawa sawa, niliongea naye pia, ruhusu tu Bishop Mapinduzi, mpe ruhusa.
Karibu.
Asante. Habari za kwenu ndugu zangu. Ripoti ya asubuhi ya leo tuliokuwa tunajiandaa kwa ajili ya mkutano wa leo mchana. Tulala hoteli mbili tofauti. Alikolala makamu mwenyekiti Tundu Lissu na sisi tulala sehemu nyingine na Catherine Ruge pamoja na Susana Kiwanga na mzee Hashim na mimi pamoja na binti yetu Happy tulala sehemu nyingine, na mwenyekiti kama mwenyekiti na walinzi wake na Jumbe walala hoteli nyingine. Kwa hiyo asubuhi hii tumeamka tu tunakuta magari yamejaa hapo kwenye hoteli yenyewe na wanasubiri tutoke nje ya room. Kwa walikamata mwandishi wa habari wa Jambo TV wa mwanzoni kabisa, baadaye akarudi awamu ya pili wakamata tena hao Susana Kiwanga na Catherine Ruge, na wakakamata pia gari yetu ya M4C ambao kulikuwa na katibu wa Bavicha pamoja na mwandishi na mtu mwingine humo ndani, driver nadhani. Hasa mimi najiandaa kutoka hapo ili tutoroke. Nikafika hapo kukuta kuna gari ya polisi nyeupe, lakini gari nyingine ya polisi nyingine PT ikablock gari yetu ya M4C. Kwa hiyo mimi nikarudi chumbani, nikakimbia nikarudi chumbani nikapanda juu ya dari nikatorokea huko, nimetoka na boda boda. Kwa hiyo tumetoroka sisi wawili, mimi pamoja na binti Happy. Mzee Ruge, mzee Hashim ndio mwacha ndani ya chumba, yeye yumo ndani ya chumba anaogopa kutoka. Lakini kwa taarifa tunazo ni kwamba polisi wanarudi mara ya tatu tena kuja kusachi vyumba kwa vyumba, kusachi vyumba vyote. Kwa hiyo tumetoka, tuko mahali, ninawapa tu ripoti mjue kwamba hali ya huku ni taharuki kubwa, ni hatari. Wamemwaga mapolisi mkoa mzima wa Arusha, wamehamia huku mpaka RPC yuko huku kwa ajili ya kudhibiti mkutano wa leo usiwepo.
Na kelele zilianza jana usiku kwa kuwakamata jana jioni, kwa kuwakamata watu wetu pamoja na gari ya matangazo, lakini bado wakadhaminiwa na gari katoka, mwenye gari akaogopa kutoa gari yake kwa sababu ya matangazo ya asubuhi ya leo, lakini tulikuwa tunasema tutafanya mkutano leo. Walipoona tunazidi kujiandaa kwa ajili ya mkutano wa leo, ndio wameamua kufanya hayo waliyofanya hayo, lakini watu wametangaziwa kwa ajili ya mkutano wa leo mchana, na Wamasai wanatoka porini kule Ngorongoro watembea kwa mguu kuja kwenye mkutano, kwa sababu magari yote yameblokiwa kwa ajili ya kwamba wasije huku, kama tulivyosema jana kwamba wanaruhusu kupitisha maiti tu peke yake. Kwa hiyo hali huku ni hatari na sisi tunatafuta namna ya kuescape so kutokea hapa tujue natokea, lakini wameblock njia zote za mji zote, hata njia za vumbi wamechimba wakaweka vifusi ili gari zisipite. Barabara za lami zote wameblock, kila kona na kila sehemu block kila kitu. Kwa hiyo ni hali ya hatari, uwezo ukatoka nje ya mji huu kwa usafiri wa kawaida. Kwa hiyo endeleeni kupiga kelele Sauti ya Tanzania na mfanye kazi kubwa. Tumepata nafasi ya kuwa na usafiri wetu binafsi, tunapambana kwa namna kupata hifadhi, namna kutoroka. Ndugu zangu, tuko pamoja, nitaendelea kuwapa, lakini sasa hivi sitakuwa hewani tena hadi hapo baadaye tutakapowasiliana. Mungu awabariki sana. Kuna swali?
Labda mwana mapinduzi Dr. Lissu yuko wapi yeye sasa hivi?
Hatujajua, lakini walichokifanya waliblock njia kwanza. Walivyoblock njia wakapanda hoteli iko njia ya mji kidogo, wakapanda paka hotelini, wakamchukua hotelini chumbani, wakambeba kwenye magari yao. So sina habari kamili wamempeleka kituo cha polisi hapa Karatu au wamempeleka Arusha au wapi, sijajua.
Hilo ni la msingi sana kwa sababu ni vizuri kujua kuunganisha, kwa sababu vijana bado wapo, watu wanatusikia, wafanye kila kwenda vituo vya polisi kote, tupate update. Kama hayuko vituo vya polisi, maana yake mahali salama. Kama yuko polisi ni sawa, tutajua yuko mahali salama, tunaweza kufanya initiatives. Ni vizuri at this stage tuweze kupata vijana. Sijui kama uko mwenyekiti wa Karatu uko naye, unaweza ku access mwenyekiti wa Karatu.
Hapana, nadhani wamekamata wenyewe usiku hao.
Albini, polisi sio mahali salama, sio mahali salama, badilisha hiyo.
Msikilizeni Yohani, msikilizeni Yohani na taarifa na msikilizeni na Yohani.
Yohani karibu, Yohani karibu.
I say hapo ushauri mnaotoa sio sahihi. Taarifa ambazo mimi nazipata ni kwamba mtu yeyote mgeni ambaye yuko Karatu atakamatwa, kwa maana watajua kwamba alikuja kwenye mkutano. Kwa hiyo habari ya kwamba mtu anajipeleka polisi, kwa sababu mwenyekiti sidhani kama makamu mwenyekiti sidhani kama watamtupa porini au kwenye korongo, obviously wataenda naye polisi. Hizo taarifa zinatakiwa zifanywe si kwa hao watu kama akina huyu Askofu Mwana Mapinduzi mwenyewe ni target huyo mwenyewe, sidhani kama kuna namna ambavyo wanaweza aka escape. Kwa hiyo tunachotakiwa kumshauri, mimi hata mwenyewe siwezi kumshauri kwamba atoke nje ya Karatu. Hapana, usitoke nje ya Karatu, kwa sababu jana sisi tulijaribu kutoka, gari letu likawa liko identified na tulichukua pikipiki kutoka Karatu mpaka Manyara, Lake Manyara. Kwa hiyo tuliingia gharama kubwa sana na tulijipanga kwamba pikipiki moja moja, lakini leo inavyoonekana kwa taarifa ambazo zipo, hata pikipiki zitasimamishwa. Kwa hiyo bado option sio kutoka, kwa sababu Karatu si unaweza ukatoka nje ya mji ukiwa unatembea kwa miguu yako ukachukua hata lodge tu ya pembeni sana ambayo yani low profile, yani keep low profile, lakini kusema kwamba unatoka nje ya Karatu sasa hivi ni ngumu, utakamatwa. Na hatuogopi sana mtu kukamatwa, lakini sio vizuri watu wote wakakamatwa. Sidhani kama ni nzuri kiasi hicho kwamba kila mtu akamatwe kuonyesha ushujaa wetu. Kwa hiyo watu ambao mko nje msikamatwe, endeleeni tu relax, tafuteni keep low profile, lakini msitoke nje ya Karatu. Ni ngumu sana kwa sababu wameweka baria nyingi sana mpaka Lake Manyara. Kwa hiyo sisi jana tulikuwa gari linatembea likiwa tupu, dereva mwenyewe hawezi kumwambia chochote. Lakini mnashuka, mkifika sehemu fulani mnapanda, beria ikikaribia mnashuka, mnachukua pikipiki. Hivyo ndio tulivyo escape, na ni jioni na bado walikuwemo kila baria. Sasa kwa hiyo ni namna hiyo, lakini jana walikuwa wanaruhusu pikipiki kupita. Kwa hiyo mimi nadhani option ya kwenda polisi bado sio nzuri kwa mtu ambaye ni target, na wame-identify watu wengi sana.
Asante.
Moderator, Moderator, naomba niendelee kidogo, labda niongezee tu kwa hiyo alichosema Yohani. Makamu mwenyekiti, kwa taarifa za sasa hivi ni kwamba wameelekea njia ya kuelekea Arusha. Sasa njia ya kuelekea Arusha maana yake ni kwamba au wamempeleka Arusha moja kwa moja au watakuwa wamempeleka kituo cha Mto wa Mbu. Kwa kawaida viongozi wakikamatwa Karatu huwa hawana desturi kwa muda mrefu sana ya kuwaweka kwenye kituo cha Karatu, huwa wanapeleka Mto wa Mbu kwa sababu wanajua wananchi wa Karatu watajazana pale. Kwa hiyo moja kwa moja wanapeleka Mto wa Mbu au watapeleka Manyara, lakini vijana wetu wamewaspot wakielekea direction hiyo ya Arusha, na tumeweka alert na watu wa Arusha wamekuwa alerted vile vile, wawepo kwenye mazingira ya kuweza kuspot kama watapelekwa kwenye kituo chochote Arusha, kutakuwa na watu wetu. Kwa hiyo tahadhari zinaendelea kuchukuliwa on the ground, wala nadhani msitaharuki kwamba kuna kitu kitatokea, kuna mtu atapotezwa hewani, hilo halitatokea. Mwana mapinduzi najua tumeelekezana naye, lakini baadaye nadhani kutakuwa na namna pia. Tumemwambia kwa muda azime simu kwa sababu wanaweza kuwa wana track simu. Ndio maana kuna watu tumewaambia kwamba wafungue simu zao kwa tahadhari kubwa sana. Lakini nilikuwa na rudia kuambia kwamba walichofanya ni operation ya kijeshi, sio operation ya kipolisi. Kilichofanyika ni sawa na operation ya kijeshi, kwa sababu njia zote kuu kama nilivyokuwa naeleza upande wa kwa wale wanaojua Karatu kidogo, upande wote wa mashariki, maana yake kutokea Arusha, tarafa zote za Mbulumbulu na Rhotia, wamezuia malori na matrekta na magari Land Rover ya watu ambao walikuwa njiani kuja Karatu kwenye mkutano. Upande wa Mangola ambao pia una watu wengi sana, ni tarafa yenye watu nadhani karibu 40,000 50,000 hivi, wamewazuia watu hao wote, magari yao yote, na kule kuna mabasi ambayo yamebeba watu wanaokuja kwenye mkutano, yote yamezuiliwa na polisi wamewekwa kule mbali kabisa, wala sio karibu na mji wa Karatu. Wamewazuilia kwa wale wanaofahamu maeneo ya Oldeani, kwa hiyo ni mbali kabisa na mji wa Karatu. Na hiyo maana yake ni kwamba na Wamasai ambao wangeteremkia maeneo ya Ngorongoro hawawezi kuteremka, labda Wamasai wanaoteremka kwa miguu kwenye milima ya Ngorongoro wale wanaweza wakateremka, lakini wakipata taarifa sijui nini kitaendelea. Kwa wale wanaotokea njia kuu ya upande wa Mbulu, kwa wanaofahamu Karatu wamezuiliwa maeneo ya Basodawish. Magari yote yanayotokea upande wa Mbulu kwa maana ya tarafa zote za Kansai, tarafa ya Endabash, tarafa ya Buger, hao wote nao wamezuiliwa upande huo, naambiwa kuna foleni kubwa ya magari. Sasa wanachohofia ni wasije wakawakamata viongozi walioko kwenye magari hayo kutoka kwenye kona zote. Hiyo ndio hatujapata taarifa bado wanaofanya nini, lakini kitu ambacho sasa hivi tumeambiwa vile vile ni kwamba wale mawakili wetu ambao tulikuwa tunategemea watasaidia, kwa sababu mji wa Karatu una mawakili wengi kiasi cha kutosha, wameanza kuwa round up na mawakili kwa sababu wanaonekana ni usumbufu kwa polisi, wanaenda kuwatoa watu wao ambao wamekamatwa. Kwa hiyo hawa watu ni zoezi ambalo ukilitazama sio zoezi ambalo linakuja kwa bahati mbaya, ni jambo lilikuwa contemplated na limepangwa kwa umakini mkubwa sana, kiasi kwamba wale watu wote ambao ni muhimu wanawatarget, na nadhani hiyo yote ni ili kukata miguu wa vijana ambao wanaweza hatimaye wakaji mobilize kwa namna yoyote wakajitokeza. Hiyo ni pamoja na watu wale vijana ambao wanajulikana katika makundi ya vijana ambao ndio wasemaji wakuu, na wao pia wanakuwa targeted katika kukamatwa. Kwa hiyo ni operation kubwa kubwa kubwa. Jeshi la polisi Linavyoonekana kutoka Arusha limeletwa kubwa. Sasa hatuna hakika katika operation za namna hiyo. Wakati mwingine huwa wanachukua vijana wa JKT wanaovalisha uniform za polisi, wanachukua jeshi la wananchi wanaovalisha vile vile uniform za polisi. Kwa hiyo inawezekana kuna mixture ya makundi mbalimbali ili kuwezesha hiyo operation kubwa kufanyika. Nadhani hiyo imetupa picha. Labda tuendelee na mjadala wetu, tupaze sauti kadiri inavyowezekana, tupeleke kwenye mitandao yote kadiri inavyowezekana, tukemee kwa kila lugha kali inavyowezekana, tumkemee rais mwenyewe, watu wake wananyanyasika, yeye amesema hatazungumza, hatasema chochote kwa vitu ambavyo ni haki ya kiraia. Mikutano ya hadhara ni haki za kiraia, hakuna kosa la jinai lolote. Una paralyze nchi nzima kwa jambo la kiraia, una paralyze uchumi kwa vyovyote vile. Mji wa Karatu ni mji wa utalii, asifikiri ananufaika chochote, kwa sababu unapoparalyze mji wa Karatu, watalii wengi wanaosafiri kwa njia za barabara ni lazima waingie Ngorongoro kupitia mji wa Karatu, na wakipita mji wa Karatu kwa kawaida wanasimama pale, wanaenda kuangalia mandhari ya mji wa Karatu, wao wanaingia mpaka sokoni. Sasa unapotengeneza taharuki ya namna hii, aliyeshauri operation hiyo hakushauri au hajui mazingira ya kazi anakofanyia, kwamba automatically taarifa zinakwenda dunia nzima kwamba Karatu ni eneo la mapambano, ni eneo la vita, hakuna mtalii atakaye kwenye eneo la vita hata siku moja. Naomba radhi nitoke tena kwa sababu naona natafutwa Karatu, nitarudi baadaye kama kuna dharura. Asante sana, tarudi baadaye.
Asante jamani. Na mimi naomba nitoe ushauri hapa. Naomba nitoe ushauri kwa wale watu wa Karatu most targeted. Wanashauriwa kwamba watumie sijui wakakodi loji. Mimi nasema hapana. Sehemu salama zaidi ni kuomba hifadhi kwa wenyeji, kwa sababu kwenye hivi viloji vyote kama watu wanaowatafuta hawajawapata watapekua kwenye viloji vyote. Kwa hiyo sehemu salama zaidi ni kupata hifadhi kwa wenyeji na kulala hata siku mbili tatu ili watoke. Lakini kinachojua hiyo yote taharuki wanazusha ili kumuondosha Lissu, kwa sababu wanajua watu wote hao wanakusanyika kwa ajili ya Lissu, na Lissu akiondolewa, wakifanikiwa kumuondoa Lissu Karatu, maana yake na kuwatawanya hao watu wengine, maana yake wanajua watu wengi watakuwa hawawezi kukusanyika mahali huko. Lakini ningependa kusema kwamba Lissu ni mmoja tu, lakini watu tuko wengi. Hapo ndio ingeweza kuwa ile tunayosema wananchi tuandamane, tuandamane. Hicho ndio kiwe chanzo cha maandamano sasa ya kupinga hayo yote yanayoendelea, ya kutaka katiba mpya, ya kupinga Wamasai kuondolewa Ngorongoro, ya kupinga DP World. Hicho ndiyo kiwe chanzo. Hao watu maelfu waliotaka kuja kwenye mkutano leo, atokee jasiri mmoja huko waliko hao watu wanakozuiliwa, waanzishe maandamano, wageuze njia, wafanye U-turn. Kama sio mwelekeo hapo Karatu kwenye maandamano, kwenye mkutano, waelekee sasa sehemu, yani kwenye kituo cha polisi ama kwa wenye ofisi. Nyomi la watu lisiende tena sehemu ya mkutano, lielekee kwenye ofisi za serikali na maandamano yaanzie hapo. Lissu si ameondolewa, watu si tunataka maandamano, watu si tunahamasisha maandamano. Hilo nyomi lielekee kuanzisha maandamano. Asante kwa sasa.